Angalia tusije tukawa tuna ahadi tena wanatuletea ambazo hazitakuwa zinatekelezeka.
Mnatoa michanga hapa mnapeleka Kaloleni wakati sisi tunakufa. Nani leo tulaleni mpaka asubuhi. Lakini tujue
Lakini hawa watu wa TARURA kwa nini hawataki kutengeneza hizi barabara? Mheshimiwa, tuna milima hii na wamama wengi hapa wameongea. Tatizo ni nini? Haya, inafikia mahali hata wananchi tunataka hata tuchange, tunaambiwa hii barabara ni ya TARURA, uruhusiwi mwananchi wa kawaida kutengeneza. Mheshimiwa mbunge, tunaomba utusaidie. Naomba kuwasilisha.
Kazi iendelee kwa kweli. Mrisho Gambo, mimi nakupenda sana toka zamani. Toka zamani nakupenda sana. Lakini sasa hivi unatuangusha kaka yetu. Unatuangusha, lakini bado tunakupenda. Unawezaje kuinuka ukashirikiana na Mbise na mwenyekiti wetu tuliyemchagua? Tumemchagua sisi na ndio maana tunawatumaga huko TARURA, huko TARURA sijui. Yaani tunakuomba baba. Hebu simama tu kiongozi wangu, angalia madimbwi pale. Wamama wanaendaje hospitali? Wanapitia njia hii kwenda kujifungua. Haya, mtoto wetu amefariki ambaye angekuwa sasa ndio Mrisho Gambo. Hii kitu inakuwaje? Sisi tunakuomba kaka yetu na huyu baba wa TARURA sasa. Angalia ule mlima pale, ule mlima ni wa kwetu. Kwa hiyo kwa nini tuteseke na kati mlima ni wa serikali, sio wananchi? Na tunapomuomba kiongozi wetu mwenyekiti aende kule TARURA na diwani, tunawaomba waende kule kwa sababu sisi ndio tumewachagua. Siwezi kutoka mimi Noela nikaenda pale kwenda kuongea, sitasikilizwa. Lakini ndio maana tunamtuma Mbise na mwenyekiti wetu tuliyemchagua Murieti. Kitu kingine hapa nimemsikia afisa wa sekondari. Afisa sekondari sisi hatumjui kwa sababu watoto wetu sisi wanafaulu hapo Murieti, anapelekwa Kinana, anafaulu kutoka hapo Kisimani, anapelekwa Kinana. Sasa maana kutujengea shule ni nini? Kama mtupeleke shule ya karibu, watoto wetu wanabakwa, watoto wetu wanachinjwa.
Ukizisikia hizo kero tunazozipata sisi ndio utatuletea wewe mkandarasi, kwa sababu umetuambia oh, vumilieni, ni mambo madogo yataletwa. Leo sasa hivi ukimwaga takataka ukachoma pale, faini ni 50,000. Sasa ili tuweze kukuvumilia, tuoneshe nyumbani kwako, tuje tuziende pale tip, alafu utatufanyia hiyo mambo. Sasa hivi hatucheki. Mnaharibu Chama cha Mapinduzi nyie viongozi wa chini, na hatutakubali chama chetu kuifa kwa sababu yenu nyie. Alafu mbunge, kimoja tu cha mwisho, na kuomba na kupigia magoti mbunge wangu, na kuomba tu jamani, tueleze huu mlima tunafaidika nao nini hicho tu. Nakuomba usitinike mbunge, hicho kitu naomba usitinike, tujibu tu jamani kwamba hivi sisi wananchi tuna haki na hiyo milima mitano au hatuna haki nayo? Jibu letu ni hilo tu, hivi vingine vyote ni nyongeza.
Hebu fafanua kwanza ulivyosema kimoja tu ni kimoja gani? Maana watu wasio
Hicho kimoja, yaani hicho kimoja tunakizungumza. Mimi bado niko, lakini tunaomba tujibu tu kwamba tuna haki na hii milima kwenye hii kata au hatuna haki nayo, na kama tuna haki nayo tuwapate nani? Milima inaisha, milima inaisha mbunge, nasikia kulia.
Yako baadhi ya maeneo tumesema, wako baadhi ya viongozi pia wenzetu Wanafanya kazi ya kuchukua milima na kwenda kuiuza kwa Wachina na watu wengine, alafu wananchi wanakuwa na changamoto kubwa sana. Na tukisema wanawatetea, kama hiyo milima wao wana uwezo wa kununua wakauzia watu wengine, kwa nini sinunue halmashauri tukachota kifusi sisi kwa ajili ya kusaidia wananchi? Na hata nilikuwa nazungumza juzi kwenye televisheni moja, nikasema hata hii mitambo tunayokwenda kununua lazima tuiwekee utaratibu ya kuilinda kwa hivyo mkubwa, kwa sababu baadhi ya viongozi wenzetu pia ni wakandarasi, na wasije wakashiriki kuhujumu hiyo mitambo ili hizo kazi za ukandarasi wazifanye wao. Kwa lazima tujitahidi kwenda kusimamia. Mheshimiwa Mbise, kuna muda nakumbuka tulikwenda, nilifanya mkutano, kuna mzee mmoja alifariki, mwenyekiti wa mtaa. Kuna mlima mmoja kule uliuzwa, na miongoni mwa watu walionunua ni miongoni mwa viongozi wenzetu ndani ya wilaya hii. Na huo mlima Nginai pia na wenyewe pia wamekwenda kununua baadhi ya viongozi wenzetu. Lakini tukisema upande wa serikali hakuna mtu yoyote anayechukua hatua. Sasa watu wanaiba milima, wanaiuza, wanaipeleka, hatua hazichukuliwi, alafu tunakuja kuambiwa kwamba kila siku tutakuja timu mbili, analeta nani, kwa mpango gani na kwa gharama ya nani.
Mimi nakumbuka tulipoenda kuwaogesha diwani na mwenyekiti, mkuu wa wilaya alipokuja hapa alisema wakandarasi watakuwepo kazini wakitengeneza mitaro, kwa sababu shida yetu sisi sio kwaru, sisi shida yetu ni mitaro. Ndio maana unaona hali ilivyo hivi. Mara kwanza ilikuwa shida ni sehemu ya kupeleka maji au sehemu ya kupitishia maji, tumepata. Tukaambiwa na mkuu wa wilaya kwamba bana, kwa sasa hivi kazi inaanza, lakini tokea mkuu wa wilaya alipotuambia hivyo mpaka sasa hivi tumebaki kama wenye, na maana mvua ingekuja yale manyumba yangerudi na tungewaonyesha viongozi wetu. Sisi hatuna nia mbaya na viongozi, hatuna nia mbaya na mtu yeyote. Sisi tunachokihitaji ni maendeleo. Kitu kingine, na mimi swali lingine, mimi kwa sina tofauti na aliyeuliza swala, aliyesema swala la takataka. Hawa takataka leo wamekuja, na ningetamani niwaone hawa ambao ni wahusika wa takataka, tungetamani kuwaona. Kwa nini? Sasa hivi karibia miezi kadhaa kuna matakataka yako ndani hapo, wamepita hapo barabarani, lakini wamesahau kwamba hapa ndani kuna matakataka. Watoto wanapata magonjwa ya milipuko. Sasa hivi tunazungumzia kwamba labda wamepita kwa barabarani, unapita mbunge, utapita hapo utaona ni sawa, lakini huko ndani miozo, harufu hazipo, yaani huko ndani hapafai. Sasa huyu mkandarasi alipewa na anapita kuchangisha hela, kwa nini asifanye kazi yake kama inavyomstahili, kama anavyopewa hela? Angalizo langu Mheshimiwa Mbunge Gambo, sisi tuna imani na wewe kwa sababu ulikuwa mkuu wa wilaya, ulitufanyia mengi, ulikuwa mkuu mkoa, ulitufanyia mengi na hakuna asiyejua, ila sisi tumeshazoea kupiga propaganda. Akija wewe atakwambia bana tutafanya, akija wewe atakwambia tutafanya. Sasa angalia, tusije tukawa tuna ahadi tena wanatuletea ambazo hazitakuwa zinatekelezeka. Tupe ahadi ambazo tutaweza kutekelezea, kama ni hili tunawezekana, ile haiwezekani basi, lakini tusiletee propaganda.
Sisi kama ofisi tulikaa na tuligawanya matengenezo ya barabara hii katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kufikia yale madimbwi yaliyokuwa yamejitokeza na tulianza ile kazi. Lakini sehemu ya pili ilikuwa sasa ni ubora wa barabara yenyewe, walau greda lipite ili barabara ikae vizuri. Lakini katika kutekeleza hayo tulikuwa tuna changamoto kubwa, ni kwamba barabara hii changamoto yake kubwa ni mitaro, na huko nyuma tuliwahi kutenga fedha, nadhani Mheshimiwa Diwani anakumbuka, lakini tulikuwa tunakutana na changamoto ya eneo la kutolea maji, sababu unapotengeneza mtaro ni lazima uyapeleke maji katika sehemu salama, asiweze kuathiri watu wengine. Tunashukuru tulipata ule muhtasari wa wale watu waliotoa maeneo, na nadhani ilikuwa ni mwezi wa 11, na tunavyofahamu mwezi wa 11 muda wa bajeti kama alivyosema mbunge unakuwa umepita. Kwa hiyo kwenye bajeti ya mwakani tumetenga kujenga mtaro barabara hii, lakini kwa sababu ya changamoto iliyojitokeza tumejitahidi kupambana katika vyanzo vyetu mbalimbali, tumejibana, tumepata kiasi kama cha shilingi milioni 35 ambazo zitaweza kujenga kama